Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget.
Kipekee napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameendelea kuturuhusu kufanya shughuli mbalimbali kwa lengo la kuhudumia wananchi na kwa lengo zaidi la kumsaidia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuona nyanja mbalimbali za wakina mama tunazifikia. Kwa sisi viongozi wanawake, mara kadhaa tunajiondosha mipaka yetu. Mimi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, lakini mimi ni mwanamke kiongozi. Kwa hiyo ninapoona mwanamke yoyote anafanya jambo zuri la kupongezwa na kuweza kutiwa moyo, basi huwa siko nyuma. Kwa siku ya leo tumetembelea hapa Ufukwe Milling Products. Hiki ni kiwanda kwa ajili ya kusaga unga wa mahindi ambacho kiko Bagamoyo. Kiwanda hiki kinamilikiwa na mwanamke ambaye ni mwanamke kijana kabisa, na yeye anafanya kazi hii kwa bidii na kuona kwamba anaweza kupata kipato kwa ajili ya familia yake, lakini vile vile anaunga mkono juhudi za serikali katika kuona kwamba zao la mahindi linapatiwa thamani, lakini vile vile zao la mahindi wakulima waweze kupata mahala pa kuuzia kwa maana ya soko. Mara kadhaa wakulima wamekuwa wakizalisha sana, lakini soko huwa linakuwa ni tatizo. Hivyo kwa hapa Bagamoyo tunaye mwanamama, mwanadada, mwanamke shupavu, mwanamke ambaye anamuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa vitendo. Tunasema kwamba mwanamke anaweza. Wanawakina mama tunaweza kufanya mambo makubwa. Wakina mama tuna uwezo wa kufanya kuendesha familia pamoja na jamii inayotuzunguka. Na haya ndiyo mambo tunayoyahitaji kwa wakina mama wengi. Lengo ni kuona kwamba rais tunamuunga mkono kwa vitendo. Tunaposema tunamuunga mkono Mama Samia, sio kushinda kwenye mitandao, sio kushinda kujibishana maneno mabaya, lakini tunamuunga Mheshimiwa Rais Samia kwa kufanya kazi kwa bidii. Sisi kama wanawake viongozi tunafurahi tunapokutana na wakina mama wanaomuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Kwa hiyo kwa hawa wenzetu wa Ufukwe Milling Products, wako hapa Bagamoyo, soko wanalitendea haki, wanafanya kazi yao kwa kufuata viwango, wanafuata taratibu na sheria zote za serikali. Wameweza kufanya kazi na watu wa NEMC kuhakikisha mazingira wanayofanyia kazi ni rafiki kwa afya ya mwanadamu. Lakini vile vile wameweza kufanya kazi na wenzetu wa TBS kuona kwamba viwango vya unga vinavyotoka hapa vimekidhi taratibu zote za afya ya mlaji ambaye ni mwananchi wa Tanzania. Mwananchi ambaye tunaamini kupitia utendaji wake wa kazi Tanzania inaweza kukua kiuchumi. Na Tanzania inapokuwa kiuchumi, maana yake tunamuunga Mheshimiwa Rais juhudi zake za kuona uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, uchumi wa familia, uchumi wa jamii unakuwa kwa kasi ndani ya viwango. Kwa hiyo tumeweza kutembelea eneo hili. Binafsi kama kiongozi mwanamke nimejifunza mengi na nimeweza kutoa kuwapa moyo hawa wamiliki wa hiki kiwanda, lakini vile vile mimi pia nimejifunza nje ya kuwa kiongozi, pia ni vema tukaendelea kuwekeza. Tusisubiri tuje watu wa nje, Mchina, sijui Mwingereza, sijui Marekani, sijui Mkanada aje awekeze Tanzania. Hata sisi tunaweza kuwekeza, na yeyote awe ni mwanamke, awe ni mwanaume, awe kijana, awe mzee, anaweza kuwekeza. Swala la msingi ni kuwa na nia thabiti. Huyu dada mimi namfahamu kwa muda mrefu sana, amekuwa akijaribu shughuli mbalimbali, lakini leo hii ameweza kufikia hatua hii. Kwa hiyo Nipende kukupongeza sana mkurugenzi wa hii kampuni kwa uwekezaji huu mkubwa sana. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mfano bora wa kuona kwamba tunamuunga Mheshimiwa Rais mkono juhudi zote ambazo anatamani sisi kama wanawake tuzifanye. Na kwa sisi Wizara ya Maji tumesema hatuwezi kuwa kikwazo, hatutakaa kuwa kikwazo kamwe kwa mwananchi yoyote yule. Tutakesha, tutalala kwenye mitaro, tutafanya kila jitihada tusiwe kikwazo. Kwa hiyo mimi niseme kwa serikali hii ya awamu ya sita, serikali inayoongozwa na mwanamama mahiri haiwezi kuwa kikwazo kwa mtu kama huyu dada ambaye amewekeza uwekezaji mkubwa wa zaidi ya bilioni 4, hawezi kuwa kikwazo. Kwa hiyo sisi kupitia wizara zote, kwa sababu hapa ni wizara zaidi ya moja, sisi Wizara ya Maji hapa tupo kuhakikisha kuona kwamba maji yasiwe tatizo katika uendeshaji wa mashine mitambo mikubwa kama hii. Lakini vile vile wenzetu wa kilimo, kwa sababu tuna mahindi ambayo wakulima wengi wa Tanzania wanalima na ni chakula kikubwa kwa wananchi, zaidi ya 90% wanakula ugali, wanakula chakula kinachotokana na mahindi. Hivyo Wizara ya Kilimo nayo ipo. Lakini Wizara ya Viwanda ipo kwa mapana, inajieleza pale, tunaona namna ambavyo uwekezaji ni mkubwa. Wizara ya Afya, mtambo huu umefungwa kwa umadhubuti mkubwa sana kiasi kwamba zile sumu ambazo mashine nyingine za kawaida zimekuwa zikilisha jamii, hapa hakuna, kwa sababu kuna mfumo ambao unapeleka hizo sumu pembeni. Lakini tunafahamu namna ambavyo uvunaji wetu bado kuna takataka nyingi zinaingia kwenye mahindi, kuna vyuma, misumari, kama tunavyofahamu namna ambavyo Watanzania bado mfumo wetu wa uvunaji uko chini. Kwa hiyo kwenye ile mashine utaona kuna sumaku zinazokamata takataka aina ya chuma, yote inatengwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ule unga unaokwenda kutoka ni unga ambao unastahili kuliwa na mwanadamu ambaye tunamtarajia hadi kufikia uzeeni, afya yake itabaki kuwa imara, kwa sababu takataka za sumu zimetolewa, vyuma zimetolewa, na haya yote ni kwa sababu wanawake tumesema tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Lakini lazima sisi kama serikali tuweze tufikie kiwango cha kuona kwamba wale wenye viwanda vidogo vidogo, vya kati, vikubwa tunawalinda katika soko. Tuone kwamba yule anayesaga kienyeji namna yake ya kufika sokoni iwe tofauti na huyo ambaye ameingia gharama nyingi kwa kufuata taratibu zote za kiserikali, kuona kwamba tunalisha wananchi chakula ambacho kipo katika viwango vya afya ambayo inatakiwa kama mwanadamu aweze kupata. Kwa siku ya leo niseme ninaunga mkono jitihada za mwanamke mwenzangu, na hii ndiyo kazi ya sisi wawakilishi wa wanawake bungeni. Tunaweza tukamsemea hata mwanamke ambaye hatoki kwenye eneo lako, lakini unamkuta anafanya kazi nzuri. Ni vema tukatiana moyo, ni vema tukasaidiana, ni vema tukashikana mikono. Kwa sisi viongozi wa serikali kuona unamfikisha, unampitisha kwa mikono salama ya wizara husika ili haki iweze kutendeka na uwekezaji uweze kumlipa. Tunawekeza ili tuweze kujiongezea kipato. Hatuweki tu viwanda vya namna hii kwa sababu uonekane umeweka, ila tunaamini ana matumaini ya kuona kwamba na yeye anaboresha maisha yake kwa kuongeza kipato kwa kumiliki mtambo mkubwa kama huu.
Asante sana. Ninaitwa Joyce Kimaro, ni mkurugenzi mtendaji wa Ufukwe Milling Product. Tuko Bagamoyo. Kwanza ninapenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nguvu na uwezo wa kufanya haya mambo yote ambayo ninayafanya. Lakini pia nimshukuru rais wetu mpendwa Mama Samia kwa kutupa urahisi na kwa kututia moyo, kumuunga mkono kwenye serikali hii ya awamu ya sita kwa kauli mbiu ile ya kazi iendelee. Kwa kweli kazi inaendelea, tunamshukuru sana. Nichukue nafasi ya kipekee sana kumshukuru naibu waziri wa maji Mheshimiwa Maryprisca Mahundi kwa kuja kututembelea leo. Huu ni ujio wa pekee sana kwetu. Ametuthamini sana. Amekuja kuangalia jinsi na utaratibu ambao tunafanya kazi zetu, lakini pia kuhakikisha kwamba hatupungukiwi maji, na ni kweli kazi anaifanya vizuri sana.
Toka tumeanza kufanya hii project, maji hayajawahi kuwa changamoto kwetu hata siku moja. Mbali na changamoto zingine zote ambazo tumekuwa tumezipata, ya maji sio changamoto. Wizara ya Maji inafanya vizuri sana na tunaishukuru. Na serikali kwa ujumla, regulatory zote zinatusapoti sana kuhakikisha kwamba tunamlisha Mtanzania unga wa mahindi ambao tunaamini ni bora sana kwa mlaji kwa teknolojia tunayoitumia. Ila tuna changamoto kidogo. Uwekezaji tulioufanya ni mkubwa sana. Na tumefanya uwekezaji huu kwa sababu tunamjali sana mlaji. Unga wa mahindi ni chakula kikubwa sana kwa Mtanzania. Asilimia zaidi ya 95 tunakula ugali. Na ikitokea tukaondolewa ugali leo, Watanzania asilimia 95 tutakufa njaa. Kwa hiyo hiki ni chakula muhimu. Na kwa sababu ya umuhimu huo ndio uliotupelekea sisi tukasema tuingie kwenye hii industry ambayo ni muhimu sana. Tuwe ni sehemu ya kuwalisha Watanzania, asilimia 95 ya Watanzania kuwalisha chakula kilicho bora. Changamoto zipo. Tunapozalisha sisi, kauli mbiu yetu sisi ni ubora. Jinsi na utaratibu wa kutengeneza unga wa mahindi unahitaji teknolojia ya juu sana ili uweze kutoa unga ambao hauna madhara kwa mlaji, ambalo sisi tunalizingatia. Tunafuata standard za TBS, tuko vizuri na NEMC na authorities zote zingine. Lakini changamoto inakuja tunapokwenda sokoni, wenzetu ambao ni wazalisha unga wa mahindi kama sisi hawaendi kwa standard zile ambazo serikali imeweka. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akaamka asubuhi akazalisha unga wa mahindi. Hii ina athari mbili. Kwanza ni hatari sana kwa mlaji wa unga wa mahindi ambaye anatumia unga, anazalisha unga wa mahindi kiholela bila kufata taratibu. Ni hatari kwa mlaji. Lakini inaturudisha nyuma sisi wazalishaji ambao tunafata taratibu zote. Unapokwenda sokoni kuuza unga wa mahindi, unakutana na mwenzako ambaye hafati utaratibu wowote. Wewe unajiuliza swali kwamba kwa nini mimi nifate utaratibu wakati mwenzangu hafuati? Sasa ningeiomba sana serikali ya awamu ya sita igeuze jicho na iangalie hii sekta ya unga wa mahindi. Unga wa mahindi ni chakula muhimu sana kwa Watanzania, lakini kama tungeweza tukaiwekea jicho kidogo, ninaamini tungeweza tukachangia na sisi kwenye pato la serikali. Wakenya wananunua mahindi kwetu Tanzania, wanakwenda kuzalisha unga wa mahindi. Lakini mimi nimetembea nchi kadhaa, nimekuwa Marekani, nimekuwa South Sudan, nimekuwa Dubai na nchi nyingine tofauti tofauti. Inanisikitisha sana ninapopita kwenye maduka ya vyakula nakuta unga wa mahindi unatoka Kenya na sio Tanzania, na wakati sisi wa Tanzania tunazalisha mahindi mengi zaidi kuliko wa Kenya. Hii inatufundisha nini? Standards za unga wa mahindi bado zipo, lakini hatuzifuati. Kwa ningeiomba serikali igeuze jicho kwa sisi millers, kwanza ituunge mkono ili tuwe na moto wa kuwekeza zaidi, lakini iwasaidie na hawa wawekezaji wengine wadogo zaidi waje, kwa sababu sisi kama Ufukwe Milling Product hatuwezi kuilisha Tanzania yote. Mashine zetu zina uwezo wa kulisha 50% ya wakazi wa Dar es Salaam. Hii sio mashine ndogo. Kwa kama serikali ikiunga mkono hizi harakati zetu za kuufanya unga wa mahindi ukapata thamani inayostahili, ninaamini hii sekta ya kilimo ingefika mahali pengine. Niwashukuru sana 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 sana. Shukrani zangu tena nazirudisha kwa naibu waziri wa maji Mheshimiwa Maryprisca Mahundi kwa kuona haja ya kuja kututembelea. Tumejifunza mengi kutoka kwake, ametutia moyo sana na tunampongeza kwa kazi nzuri anayoifanya katika Wizara ya Maji. Asante. Tunatengeneza unga wa mahindi na tunatengeneza unga wa dona. Mashine zetu zina uwezo wa kutengeneza sembe ambayo umemenya yale maganda yote alafu umebakiza kile kiini cha katikati ambacho ndio kirutubisho muhimu sana kwa mlaji. Mashine zetu zina uwezo huo. Capacity ya mashine zetu ni tani 260 kwa siku. Kwa inabidi tuwe na mahindi tani 260 kwa siku ndio tuweze kuwasha mashine zetu. Unaweza ukaona huo ni uwekezaji mkubwa kiasi gani. Tuko na package za kilo 5, tuna package za kilo 10, tuna package za kilo 25 na tuna package za kilo 2 2 na hata za kilo 1. Lakini pia tunatengeneza uji kwa ajili ya watoto. Watoto ni viumbe ambavyo viko very sensitive na magonjwa. Kwa sisi tuliliona hilo, tukasema kwa sababu mashine zetu zina teknolojia ya hali ya juu sana ya kutengeneza chakula ambacho ni bora kwa mtumiaji, hebu tufanye kitu pia kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo tunazalisha tani 260 za mahindi kwa siku, ambao ni unga wa sembe, unga wa dona na uji wa watoto. Masoko tunayohudumia ni Dar es Salaam, tunahudumia mkoa wa Pwani, sehemu kubwa sana ya mkoa wa Pwani na sehemu kubwa sana ya mkoa wa Dar es Salaam. Tuko mkoa wa Morogoro, tuko mkoa wa Tanga, tuko Lindi, tuko Mtwara na kidogo tunawahudumia watu wa mkoa wa Kilimanjaro. Asante.